Mtazamaji wa TimesMajira TV, leo tumefika hapa Kivule, kata ya Msongola, wilaya ya Ilala. Ni nyumbani kwa kina Hussein Shaban, ni kijana ambaye alipata ajali ya bodaboda, lakini katika matibabu yake alitolewa fuvu. Na leo tumezungumza hapa na mama yake mzazi, lakini pia na baba yake mzazi. Wametuelezea kwa undani zaidi kuhusiana na tatizo hili lilompata mtoto wao. Basi ungana nasi moja kwa moja.
Naitwa jina langu maarufu Doto Salumu. Umenizoea kwa huku ambao unajua kuitwa mama wawili. Mwanangu alipata ajali mwaka 2020 tarehe 19, ulikuwa ni mwezi wa 7. Huyu Hussein kama ni uzao wa tatu, lakini kwa vile nazaa wawili. Wa kwanza sikubahatika kuwa nao, wa kwanza dada zake wanawake watupu, wako huyu Hussein na Hasani. Huyu hapa ndio mkubwa.
Na chanzo cha ajali ilikuwaje?
Chanzo cha ajali, Hussein mwanangu huyu ni bodaboda, alipakia abiria zake, walikuwa wawili, ilikuwa ni usiku. Alitokea maeneo kama anatokea Kitunda, lakini kashavuka. Ajali ikaipatia frame 10, yani karibuni na nyumbani kwake. Abiria wawili waliopakia walikuwa fika maeneo ya frame 10, walikuwa wanataka walikuwa frame zinatengenezwa, wao walifikiria baba maduka yako wazi. Wakamwambia Hussein, naomba poza mwendo tununue bidhaa. Sasa naona katika kupoza mwendo kuangalia, kumbe watu wanatengeneza maduka yamefungwa. Akastukia tu taa zile, kapigwa furu, ndo alipoingia Hussein, alipoanguka chini. Mwanangu ndo chanzo cha ajali ilipompata, mguu alivunjika hapo hapo. Manake maelezo yao alitoa ambao wale waliwabeba. Kweli alikuja kuniamsha hapa usiku, hali nimekutana na mwanangu, hali ikawa sio nzuri. Niuliza mwanangu Hussein, kwani alilewa au vipi? Anasema Hussein hajanywa pombe, Hussein alikuwa mzima na alikuwa hana mwendo ambao ule wa kasi. Tunastukia sisi wote tumeshadondoka chini na pochi zao ziko mkononi, wameibiwa. Basi toka siku ya mwanangu sikupata kauli yake. Kwa hospitali moja ya Kivule huku huku tunaita Amana mpya, lakini ya rufaa hapa akasema imeshindikana. Tukaenda Amana ya Ilala ikashindikana. Kafika Muhimbili wakasema mwanao tatizo liko kwenye kichwa. Basi kupima kichwa, daktari anasema baada ya kumfanyia operation kwamba asubuhi yake ningerudi, akaniambia mwanao ubongo yani ulivimba. Kwa kunusuru maisha ya mwanangu ndo hapa unapoona hivi wakamkata paji ili hapa, kwa sababu aliniambia ubongo unahitaji nafasi. Ndo kaamua akakata kipande cha fuvu, ndo kama hivyo sasa nilivyomuona. Sasa nikauliza mwanangu ataishi vipi? Akasema mwanao ataishi akishapata unafuu. Kuna simenti ambao wanaijua wenyewe watakutengeneza, mimi sijui, watamfanyia tena operation, watamnyanyua polepole na kumrudishia fuvu lake hiyo. Nikawauliza, je, kumbukumbu vipi? Akasema mwanao kumbukumbu itarudi, lakini kumbukumbu yake utaisahau sana kwa sababu mwanao kaumia, tena kaumia sana. Lakini kumbukumbu itarudi, mwanao atakaa vizuri. Lakini sio tegemea labda kwa miezi 5 au 6, lakini kumbukumbu mwanao itarudi. Na mguu hapa kwa umevunjika. Kwa sasa hivi umeunga, lakini umeunga vibaya kama hivyo unavyouona hivi. Unahitajika uwekwe chuma. Unaona umekuwa mfupi, hapa uko sawa. Basi ndo mitihani nilompata mwanangu. Na changamoto hizo kama unavyoziona toka kipindi hicho mpaka sasa hivi. Na mimi ndo mama na mimi ndo mhangaikaji. Nilikuwa naishi kama mwenyewe hapo unavyoniona. Hussein kwa kushaanza kujitegemea, lakini Hussein hajaoa na wala hajawahi kupata mtoto. Kwa hiyo mwanangu ana miaka 27.
Na kuhusu kula kwa wale ambao alikuwa nayo, anakula vizuri?
Ewe mwanzo alikuwa anakula na mipira mdomoni, nilikuwa namlisha na pumzi hapa alimtoboa, lakini nashukuru sasa hivi yupo vizuri. Mipira kama hivyo unavyoona ana, na nashukuru kwa sasa hivi kwa mnamuona mnaona hali ngumu, lakini namshukuru Mungu mwanangu anaendelea vizuri. Chakula nampa kwa mkono, lakini hawezi kula mwenyewe, namlisha. Yaani Hussein hawezi kwa chochote.
Hussein hapo alipo mnyanyue. Yaani mwenyewe ujue mwanangu ana njaa, kunikumlisha ujue mwanangu kashiba. Akichoka labda ajitahidi tu kama hivi, akiswa anyanyuke, Hussein huyo hawezi. Msaidie. Mpaka sasa hivi nimekwama, yani mahitaji sina. Wakati mwingine mgonjwa anahitaji kula nakosa. Sababu mimi ndo nimekaa nyumbani. Pia nakosaga hela ya hospitali. Hussein anahitaji kwenda kliniki. Na miezi 4 sijaenda kutokana na hela gari sina. Gari ile uende hospitali kusubiri upate huduma ndo urudi. Mimi sina kwa sababu nimekaa. Kwa hiyo nahitaji Watanzania wenzangu waguswa, naomba tu msaada mnisaidie Hussein apate kwenda hospitali.
Na kwa ratiba ya madaktari ambao walikuwa wakimtibia Hussein, walikuambia anatakiwa ahudhurie hospitali kwa wiki mara ngapi au kwa mwezi mara ngapi?
Hospitali unapangiwa mwezi mpaka mwezi. Lakini kulipangia mwezi hadi mwezi kwa siku hizo mimi nilikuwa sina uwezo. Nilikuwa naambia daktari mimi natoka mbali na uwezo mimi sina. Mnipigie tarehe mbali. Wakawa wanipangia mpaka miezi 3. Bado siwezi kwenda hospitali, niko nyumbani. Wakati mwingine Hussein anapata na degedege. Likimshika degedege Hussein apate vidonge au mpeleke kule hospitali. Na kama hajapata vidonge unakuwa mtihani. Yaani akishikwa na degedege mwenyewe una roho inafika, yani sivyo Mwenyezi Mungu anavyokuelekeza. Kwa hiyo unakuwa mtihani kwangu mkubwa. Kwa hiyo naomba Tanzania wenzangu mnisaidie. Mwenye alichokuwa nacho, Pampers anahitajika lakini sina, navalisha nguo tu na nguo mpaka sasa hivi naisha kila siku kufua, sabuni, bado mahitaji kwangu yamekuwa magumu. Kwa hiyo alichokuwa nacho, mwenye chakula, mwenye Pampers alichojaliwa, mimi nitashukuru. Pia nahitaji na maombi yenu, maana dua kwa Mwenyezi Mungu linakuwa zuri sana na linatosha. Tumtangulishe Mungu kwa dini zozote.
Na kuhusiana na huu ugonjwa wa degedege, ulianza baada ya kupata hii tatizo au ulikuwa nao kabla ya kupata tatizo?
Nilipoanza ile tatizo ndo tatizo lilikuwepo kwa sababu kichwa. Na mpaka hiyo tarehe 4 kliniki nilienda, Tanzania kidogo nichangia, nashukuru. Nilipokwenda kliniki nikauliza degedege mbona linatokea? Lakini safari ilitokea lakini tofauti na mwanzo. Daktari akaniambia degedege kwa mwanao halitoisha kwa sasa hivi kwa sababu bado hajakaa vizuri. Ila degedege anapata kwa muda gani? Nikamwambia anapata mwezi mara moja au sengine kaa, lakini wakati mwingine kama hajapata dawa, yani ndio degedege linakuwa kali mpaka anachanganyikiwa. Akasema kwa sisi tunasema anaendelea vizuri. Akipata kwa mwezi mara moja bado sio mbaya, vibaya kupata kila mara kila mara ndo mbaya. Kwa hiyo ndio hivyo.
Lakini kuhusiana na hizo dawa pia za degedege na magonjwa ambayo sasa hivi analo hilo hapo la matatizo yake ya kimwili, kuna dawa zozote ambazo umeshazipata na unaendelea kuzitumia au inakuwaje?
Dawa zake ndio hivyo vidonge kwa ajili ya degedege tunavyozipata. La kama kuna tatizo lingine labda homa au sangia na kohoa, na ameniambia kwa sababu anapaliwa mate. Yaani ukimpa chakula afadhali, lakini ukimpa maji huwezi kumpa kwa kikombe, anakohoa mpaka mkono uweke hivi maji yaingie pole pole, sio anapaliwa na kwa hawezi kunywa maji.
Na ratiba labda ya kwenda hospitali kufanya mazoezi, huwaga unampeleka au mazoezi yake ni hapa hapa nyumbani?
Mazoezi sijawahi kumpeleka, na hapa nyumbani kama hivyo kumuendesha peke yako unakuwa mtu unashindwa. Na sasa yule mwenda anatakiwa mwezi kliniki aende mara 3.
Na gharama zake labda?
Kwa sisi hapa kwetu kwa mbali kama mmeuona gari mara nyingi na kwa 60,000. Kwa sababu kutokea saa 11:30 mpaka mnafanya huduma zenu hospitali mpaka mkirudi muda wote yeye dereva anawasubiri.
Na kule hospitali labda kuna gharama ambazo wenyewe wanawachaji, si ndio?
Kama bima una gharama zinakuwepo, lakini hicho kipindi cha mwanzo bima alikuwa nayo au kwa sababu bado natumia, ila inaisha mwezi huu tarehe 28. Kama hivi nilivyokuambia mara ya kwanza niliposhindwa, manake nilitoka Muhimbili na deni ya 3,500,000. Sikuweza kulipata. Nikafanya taratibu kama hii nilofanya sasa hivi, nashukuru. Alhamdulillah umenisaidia, nimelilipa lile deni na huyo mdada aliamua kumkatia bima mwanangu. Ndio hiyo natumia, lakini ndio naisha wakati huu. Sijajua kama atalinew au la. Kama hajalinew basi gharama ninazo mkononi, kama sina nitakaa naye nyumbani.
Ushirikiano wa ndugu na jamaa kuhusiana na mgonjwa huyu ukoje?
Nashukuru, sisemi ndugu hajanisaidia, isipokuwa maisha yamekuwa magumu. Kwa sababu sema ndugu hajakusaidia inakuwa ni uongo, na maana siku zote nilikuwa naenda mwenyewe tu. Amenisaidia, lakini kutokana na familia yangu hali zetu zimekuwa ngumu. Wanahitaji wanisaidie kwa hivi, lakini hali kwetu imekuwa ngumu.
Na hapo unapoishi ni kwako?
Hapa nashukuru Mwenyezi Mungu, hapa ni kwangu.
Kwa kazi ambayo alikuwa akiifanya kaka yetu hapa, ilikuwa ni kazi yake ndio ya Kila siku au alikuwa na biashara zake nyingine?
Kazi yake ni hiyo hiyo, boda boda. Alikuwa na biashara nyingine, moja kwa kashaanza kujitegemea, kashapanga chumba, anaanza maisha. Basi Mungu kapitisha hali yake, sisemi shari, maana Mungu akosei.
Basi kwa ushauri wa madaktari ambao walikuwa ukienda huko hospitali kumpeleka mwanao, walikuwa wakishakushauri kwamba labda huenda usiumie sana ukaumia kwa kupitiliza, labda mwanao atakuja atapona, atarudi kama zamani alivyokuwa akifanya biashara zake.
Umeniambia haina shida, mwanao atapona, na mwenyewe nilishamuona mmoja Muhimbili, alikaa miaka 3, alinipa ushuhuda mwenyewe kutoka kwenye macho yake. Alikuwa kama hivi, na mama nilikuwa kama huyu, lakini nimerudishiwa fungu langu. Atembea nimekaa miaka 3 niko Muhimbili. Kwa hiyo na mimi kidogo nimepata nguvu. Lakini bado nina imani pale nilipotokea na sasa hivi na imani kweli Hussein atapona kwa uwezo wa Mungu.
Waambie Watanzania nini ambacho unachohitaji kwa sasa hivi kwa ujumla, kuanzia mahitaji yake ya mwanao na wewe pia mahitaji ambayo unahitaji ukiyapata umsaidie mwanao basi aweze kufanikiwa kupata huduma zote ambazo anahitajika kupata.
Mimi mahitaji ninayohitaji chakula, mgonjwa akila vizuri na afya yake na kuwa sawa. Mgonjwa anatumia dawa, kila dawa zinafanya kazi kwa ajili ya chakula. Asipopata chakula kwa wakati na kinachotakiwa, mgonjwa atazidi kuzofu. Kwa hiyo Tanzania zangu naomba msaada ni chakula. Nahitaji pesa, pia kuna vitu vingine vingine ninunue. Kama nikienda hospitali mgonjwa sasa anahitaji kula, naweza kumnunulia chochote pale anaweza kala. Na pia kama mtanisaidia msaada uliokuwa mkubwa, kwa sababu pesa hivi mnavyonitumia nashukuru na imani nitazipata. Lakini pesa unavyoingia na unavyoitoa. Lakini nikipata kitu kilichokuwa kikubwa cha kuniletea hesabu nyumbani, hata kama bado hamjanisaidia, lakini hichi hapa najua kipo kinanisaidia kwa Hussein, nitakuwa siumbi katika kuuguza kwangu. Kwa hilo ndio ombi langu Watanzania, naomba mnisaidie. Mungu awajalieni. Na Mungu anaomba wapeni moyo wa imani, mnisaidie kama hivi mnavyomuona mwanangu. Mwanangu ananitia huruma, mwanangu ananisikitisha. Lakini nikiwa kama mzazi nimetoka mbali. Mwenyezi Mungu naomba anipe moyo wa ujasiri na anipe nguvu kama hivi nilivyo. Kwa hilo ndio ninaloliomba.
Mimi naomba tumalize na hili. Kaka yetu hapo alikuwa na marafiki ambao alikuwa akifanya nao kazi, akitembea nao huku na huku. Sasa baada ya kupata matatizo, je, wale marafiki bado wapo wanakuja kumuona, kutoa chochote kitu, au na wao kwa kuwa wameshapata basi matatizo hawezi kufanya chochote na wao wamekimbia?
Marafiki sasa hivi kwa kweli hamna. Pale mwanzo nilivyorudi zangu Muhimbili, alivyorudi ndo alifanya mchakato, basi walinipa kama laki tu. Mimi rafiki mpaka sasa hivi sijawaona, hata waje kumwangalia mwenzao sijawaona. Kwa huduma utakayenisaidia, patikana namba 0782 50 52 08. 0782 50 52 08. Chochote tutajali watuma kuna namba hii. Jina tatokea Lima Kondo.
Ule msemo wa kabla hujafa hujaumbika ndio kitu ambacho kimemkuta kijana huyu Hussein Shaban, anaishi mtaa huu wa Kivule, kata ya Msongola, wilaya ya Ilala. Wazazi wake wamezungumza kwa undani zaidi na kwa masikitiko makubwa sana kuhusiana na hali ya mtoto wao ambayo imemkuta ya kupata ajali ya bodaboda na mwisho akatolewa fuvu. Na kuna mahitaji ambayo wamewataja hapo wazazi wao wakiwa na mahitaji mengi sana ili tu mtoto wao aweze kuendelea na matibabu na kuendelea kuishi kama kawaida. Lakini pia madaktari walishasema kwamba kadri atakavyopata matibabu ndivyo mtoto wao atakavyorudi kwenye hali yake ya zamani na kuendelea na maisha yake ya kawaida. Basi endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter na YouTube channel yetu. Mimi ni Jacqueline Martin.